Najiandaa kufungua chuo cha urembo cha NIFO. Nilikuwa najua tu ni wanafunzi wataenda kudeposit hela alafu walete slip. Lakini nashukuru nilikutana na uongozi wa benki yenu ya Tanzania Commercial Bank ambao mlinipa elimu na wanafunzi wakawa wanakuja kufungua account wanakuja na namba. Lakini wakati wanafunzi wanakuja kufungua account, akija kujisajili kwamba anataka kuja kulipa ada, tunachomwambia ni muhimu kuwa na account. Unapokwenda kulipa ada, hakikisha inatoka kwenye akaunti yako kwenda kulipia ada yako ya chuo. Kwa hiyo tumeshatoa wanafunzi zaidi ya 600 na baadhi ya wanafunzi wana account benki yenu, lakini pia kuna ambao wameshajiajiri na wako na nyie, kwa hiyo wengine wako hapa mtawasikia. Kwa hiyo nina elimu kubwa sana kupitia benki yenu. Naomba Mungu awabariki na wale ambao mnanitizama jamani. Mimi pamoja na ukubwa wangu, pamoja na akili zangu mnazoziona, sijawahi kuwa na sim banking. Wananifundisha, lakini sim banking siwezi, kwa sababu nitakuwa natuma hela kwa mamangu kila saa. Kila ninayekutana naye ana shida nitampa hela, kwa sababu si ziko kwenye simu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mara nyingi tunawaambia wanafunzi wawe na hela kwenye simu za kiasi. Kwa hiyo nakukaribisha sana mami, Mungu akubariki. Wewe ni kiongozi mzuri kanda ya Ziwa. Tunatamani uongezeke uongozi, lakini usiondoke Mwanza. Makofi.
Asante sana mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Kwanza kabisa naomba tusimame tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya Teddy. Kwa wale ambao wanaweza kusimama naomba tusimame.
Huyu ndo mwombaji.
Basi ninaye mwombaji ambaye ataomba kwa ajili ya Teddy alafu nitazungumza baada yake. Asante, karibu.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uliye mbinguni, tunakuomba uweze kushusha uwezo wako juu yetu hapa, uweze kumbariki Teddy na uweze kuibariki hata hii happy birthday tunapoanza, na uweze kumpa faraja zaidi na zaidi. Na kwa machache tunakushukuru tukisema amina.
Amen.
Asante sana.
Asante sana dogo. Unaitwa nani? Elvin.
Divai maarufu mchungaji.
Divai. Asante sana mtumishi wa Mungu. Basi naomba tukae. Mkurugenzi wa Nitetee Foundation, kama ambavyo jana baada ya kupitia ukurasa wako wa Instagram tuliona kwamba una birthday ya mtoto anaitwa Teddy. Kwa kweli ilitugusa sana, ndio maana unatuona tuko mahali hapa, kwa sababu tumekuwa na wewe muda mrefu sana kufanya biashara pamoja na wewe. Tuko na chuo cha Beauty inaitwa Nifo Beauty Center pamoja na Nitetee Foundation. Kwa kwanza kabisa naomba ni vizuri umati huu wakafahamu kwamba tumeongozana pia na wateja wetu ambao wametusindikiza. Nitawataja kwa majina alafu watasimama wawasalimie. Leo tuko na mwanamama, Mama Maimuna. Naomba mama mteja wetu simame wasalimie, wapungie. Asante sana mama kwa kufika. Tuko na mkurugenzi wa Songoro Marine Transport, naomba asimame aweze kuwapungia. Asante sana Mohamed. Vile vile tuko na kaka Godfrey Muhere, mteja wetu mkubwa sana. Wako wengine pia wamewakilishwa, lakini pia naomba nitambulishe timu yangu ambayo tumewakilisha. Wengine wamebaki ofisini, naomba timu msimame mpungie. Basi kwa kusema hayo, naomba niseme lengo kuu lilotufikisha mahali hapa ni kusherekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto Teddy ambaye ilitugusa sana, tukaona kwamba sio vizuri mkurugenzi aweze kusherekea peke yake na watoto, ni vizuri kwa mahusiano ambayo tuko nayo tuweze kuwa naye. Tuko katika maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, tumesherekea kuanzia Jumatatu. Sasa leo tulipoona swala la Teddy tukaona ni wakati mwafaka tuweze kuhitimisha wiki hii Kwa kusherekea siku hii na Teddy pamoja na watoto wote wa Nifo Foundation. Watoto mpo? Basi pigeni makofi. Asante sana. Naomba niwashukuru pia wageni wengine wanachuo, nafikiri wengine tunafahamiana. Ni wangapi wanatufahamu wanachuo wa Nifo waliovaa t-shirt? Simameni basi niwaone. Labda kwa wale wageni wetu ni kwamba mkurugenzi Dr. Flora Lauwo ana taasisi mbili kubwa ambayo ni Nifo Beauty Center ambao ni wanachuo wake au mnawaona, pamoja na kituo cha kulea watoto ambao ni hawa tunawaona malaika wa Mungu. Basi kwa kusema hayo machache, nitaomba baadaye tuna zawadi tumeambatana nazo kwa ajili ya kituo hiki. Nitaomba mkurugenzi atatupa nafasi tuweze kuzikabidhi, lakini nirudishe maiki kwake kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Asante sana Dr. Flora.
Yeye ni mwanasheria lakini pia amebase kwenye masuala ya urembo. Si mnamuona jamani, hata kama makeup usoni. Kwa hiyo mkimwangalia alivyopendeza, amependezeshwa na moja ya wanafunzi wetu wa Nifo Beauty College. Karibu sana.
Thank you. Asante sana.
Habari ya mchana, habari zenu.
Salama. Ni nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Jacqueline Wallace Ngeleja, ni wakili wa kujitegemea. Ni wakili msomi, lakini pia ni wakili anayependa masuala ya urembo.
Urembo. Ndiyo dada.
Nimefurahi leo na mimi ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, naendelea kusherekea, na nilikuwa niko kwenye uzinduzi wa makeup studio yetu inaitwa Belly Parlor, iko Mwaloni.
Wow, wow.
Ya sio muda mrefu tumefungua, kwa hiyo nikamwomba dada yangu wa siku nyingi, kwanzia nasoma Sauti, amekuwa akiniambia kwamba huo uwanja unaochora kwa nini usifanye kitu? Ya, kwa hiyo nikiwa first year, na alikuja kuniremba mwenyewe nikiwa namaliza mwaka wa 4. Alikuja saa 1 kasoro asubuhi pamoja na majukumu yote alionayo. Kwa hiyo wakati nafungua kitu hiki, hakuna mtu mwingine niliyeweza kumuwaza na kumpa heshima hiyo zaidi ya Dr. Flora. Nakushukuru sana, nimefanyia kazi ushauri wako. Ya, kwa hiyo pia nimefurahi nilivyofika hapa. Niko na binti yangu anaitwa Eliza, na yeye pia ni mwanafunzi wa Nifo College na anafanya vizuri, ndo aliyeniremba. Ya, lakini pia zaidi ya hapo sisi ni wateja wa TCB. Ya, Eliza alitoka shule akiniambia kwamba wamekuwa wanafanya transactions zote za ada na vitu vingine, na yeye pia ana account ya saving TCB. Ya, kwa hiyo tumekuwa tukasema tuendelee na mfumo huo huo wa kuendelea kuwekeza na kuwa wateja wazuri wa TCB. Ya, kwa hiyo nawashukuru sana na namshukuru binafsi Dr. Lauwo, lakini pia nawakaribisha Belly Parlor kwa ajili ya kurembwa. Nimefurahi pia na classmate wangu Mary since standard 1 to standard 7. Yeah, kwa hiyo I'm so happy, nashukuru sana kuwa hapa. Asanteni sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Vijana wenzangu, mambo vipi? Lakini wadogo zangu hamjambo. Mimi naitwa Grace Ebias. Mimi ni professional, ni mtangazaji. Nimesoma pale St. Augustine. Lakini kwa sasa niko Ubox Media. Ubox Media ni kampuni ambayo ina vijana wote kama mimi ambao tumeamua kuingia katika tasnia ya habari ambayo tumekusanya watu mbalimbali wenye fani mbalimbali. Katika grupu yetu utakutana na wahasibu, waandishi wa habari, ma graphics designer. Tumejiorganize. Tulipofika hapa, cha kwanza kabla sijaongea chochote, huwaga nikifika sehemu napenda kusoma. Nikasoma pale Tanzania Commercial Bank. Kitu kilichonivutia ni hiyo tagline yao kuwa growing stronger together.
Hicho ndo kitu pekee kilichonifanya kwanza nipende hiyo Growing Stronger Together, kwa sababu sisi ni vijana ambao tuna miezi kadhaa katika tasnia yetu, tunafanya vitu vingi. Ni online TV ambayo ina vipindi actual, tunaripoti matukio, lakini pia tuna gazeti letu ambalo tunalitoa kila siku jioni, ni online, kwa sababu tumeamua kutransform ulimwengu, kumwacha mtu asome taarifa za habari asubuhi akati tuna uwezo wa kufanya akazipata jioni, tukaona ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tuna magazini yetu, na mimi kama mwandishi wa habari lakini pia ni marketer pale ofisini, nimewapenda TCB Bank, nitawapa peji moja kuwatangazia wiki nzima. Saving imekuwa ni tatizo, lakini kijana inatakiwa usave ndo utumie. Ni kitu ambacho vijana wengi hawafanyi. Tunatumia kilichobaki ndo tuna save, lakini si wachumi kidogo. Lazima tu save. Kwa hiyo natamani muwafikie vijana wengi sana, lakini naomba na mimi nijipigie pande kuwa sisi tunadili na vijana sana. Tunasema we empower the future. Kwa hiyo sisi tuna empower future ya vijana, ndio maana tumejiajiri vijana wenyewe, tunafanya kazi. Kwa hiyo natamani tushirikiane katika mambo mengi sana, lakini shukrani zangu za dhati kabisa ndamshukuru sis kwa sababu she is very supportive. Yani she is very supportive. Yani ni mtu ambaye ana wito, Mungu amemtunuku kipaji cha kulea watu. Namshukuru sana, nimekutana naye kwa muda mfupi, lakini tulivyokaa amenionyesha vitu vingi sana. Nasema asante sana sis, ubarikiwe. Lakini kwa watoto ambao siku ya leo wako hapa, nataka niwaambie msikate tamaa. Afu kuna msemo unasema ndugu sio aliyezaliwa naye damu moja. Ndugu ni mtu ambaye anakufaa kipindi ambacho mtu mwingine hawezi akakufaa. Kwa hiyo msijione kuwa mko akiwa, mna familia, familia ambayo inakuwa kila siku inaongezeka, ina watu ambao inawapenda. Lakini namtakia Teddy katika siku yake hii uishi miaka mingi zaidi, lakini kikubwa natamani usome sana, kwa sababu dunia sasa hivi bila elimu inakuwa hakuna kitu. Kwa wekeza nguvu zako, soma sana, lakini kingine ni kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Asanteni.
Asante, naomba tumpigie makofi. Ukafungua akaunti na wenzio ya Tanzania Commercial Bank TCB. Manake ni nini na kwa nini tumetoka kwenye TPB? Basi niko na manager ambaye amekuwa ni nguzo kubwa sana, na zaidi ya umeneja wake amekuwa ni rafiki wa wanawake wa Mwanza, amekuwa ni rafiki wa wanawake ambao wanainuka, amekuwa ni rafiki wa wanawake ambao hawaelewi waende wapi. Mimi peke yangu naweza nikasema kupitia yeye kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza. Leo yeye kama manager, yawezekana ni yeye, yawezekana ni makao makuu, sijui. Lakini tuliposema tu kwamba tuna birthday ya mtoto, akasema sisi tutaleta keki na tutakuja na chakula, na wamekuja na wateja wao. Wateja wao wameleta chakula. Jinsi gani wanatoa huduma nzuri. Wateja waliowasindikiza wameleta chakula. Tumempata kaka yetu ambaye ni kiongozi kutoka Marine na mwingine na mwingine na mama. Mmewasikia. Wameweza kufika hapa, tumefurahi pamoja. Sasa atatuambia majina yake halisi, lakini pia atuambie angalau hii benki tuelewe nini sasa. Karibu dadangu na hongera sana.
Asante sana. Asante sana Dr. Flora Lauwo, mkurugenzi wa NIFO Foundation. Kwa majina naitwa Helen Kidai, ni meneja wa Tanzania Commercial Bank kwa tawi ambalo liko mtaa wa Liberty. Tuna matawi matatu hapa Mwanza, liko tawi la Kenyatta, liko mtaa wa Kenyatta, Pamba ambalo liko mtaa wa Pamba, na hili ambalo liko Liberty ndio tumefika mahali hapa. Kwanza kabisa naomba nitoe ufafanuzi kuhusiana na Tanzania Commercial Bank. Benki hii ni benki ambayo imezaliwa baada ya iliyokuwa benki ya TPB kuungana na benki ambazo ni benki za serikali ambayo ikiwemo Twiga Bancorp, Tanzania TWB, nyingine ikiwa ni TIB. Hizi benki zimeungana kwa madhumuni ya kuanzishwa benki moja ya serikali. Tanzania Commercial Bank ni benki ya serikali kwa asilimia 100. Lengo la kufanya muunganiko wa benki zote hizi ni ili serikali yetu au Tanzania kama Tanzania tuwe na benki moja ya serikali ambayo ina asilimia zote za serikali pamoja, ikiwemo pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba kuna vitu ambavyo tukiwa TPB vilikuwa havijakamilika kwa maana ya kuwa commercial. Kuna kwa mfano tulikuwa hatutoi checkbook au hundi, lakini kwa sasa hivi benki yetu inatoa huduma hizo. Pia vile vile tumeongeza huduma nyingi, internet banking. Tunatoa pia huduma za bima ambayo ni bima ya magari, vyombo vya moto, ikiwemo pia bima ya afya pamoja na Nishike Mkono. Hivi karibuni tumezindua bima ya Nishike Mkono kwa wateja wetu ambao wanakuwa wameungana kwa vikundi kuanzia watu watatu kuendelea. Lengo la Nishike Mkono bima ni kutoa faraja kwa wale watu ambao wamekuwa wameungana, lakini mmojawapo akipata matatizo ya kufiwa ambao ni majanga. Kwa hiyo na benki hii ya Tanzania imeona ni vyema ikawa inatoa faraja kwa familia zile ambazo wanapoteza wapendwa wao. Kwa hiyo ni kuanzia watu watatu kuendelea wanaungana, na wote hata kama ni wanafamilia, wote kwa kila mmoja anapata mkono wa faraja, ambapo unakuta ni kuanzia 1,500,000 kuendelea. Kwa hiyo nawakaribisha sana kuungana na Tanzania Commercial Bank ambayo imesambaa katika nchi nzima, ikiwemo pia Zanzibar tumefika. Kwa hiyo ninawakaribisha, na hivi karibuni tunajiandaa tarehe 18 kufanya uzinduzi kwa ajili ya kongamano la wanawake wa Mwanza kuwainua kiuchumi. Natumia fursa hii pia kuwakaribisha wanawake wote wa kanda ya Ziwa waungane pamoja na Tanzania Commercial Bank, ambapo tutakuwa nao kwa ajili ya kuwaeleza fursa za wanawake katika kuwainua kiuchumi.
Da, hapo sasa hata mimi nimeelewa. Lakini kuna kitu kimoja Helen kimenigusa hapo kwenye bima, rafiki yangu.
Ndio. Ndio.
Kiukweli hapo kwenye bima umenigusa hata mimi. Masharti yakoje ili niweze kukua kwenye hiyo bima?
Sharti la kwanza ni lazima uwe kwenye kikundi ambacho ni kuanzia watu watatu. Watu watatu haimaanishi ni watu kutoka nje au wapi. Waweza kuwa wanafamilia. Mnaweza ukaungana wewe na dada yako au na kaka yako, mkaja mkafungua akaunti Tanzania Commercial Bank, tukawapa form kwa ajili ya kufungua hiyo akaunti ya Nishike Mkono. Hivyo basi inapotokea tatizo kwa wanafamilia, kwa maana ya kwamba mzazi au mwenzi au watoto ambao ni chini ya miaka 21, basi wanapata ile mkono wa faraja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ni kuanzia watu watatu. Unaweza ukawa ni marafiki au wanafamilia. Kwa hiyo kwa muunganiko wao ule inawezesha kufungua tayari akaunti ya Nishike Mkono. Vile vile tuna bima za magari, bima za vyombo vingine ambavyo vinakatiwa bima. Kwa hiyo Tanzania Commercial Bank inawakaribisha sana kwa ajili ya kupata huduma hizo. Na swala la internet banking limekuwa more advanced sasa hivi, linasaidia sana wateja wale ambao hawapaswi kufika hata benki. Kwa wakiwa ofisini kwao wanaweza kupata hizi huduma, kuhamisha hela au kulipa watu ambao wanahitaji kuwalipa.
Shukran sana. Sasa mimi naomba niwe tu wa kwanza kesho, yaani kwa sababu nimesikia hiyo bima sio lazima ndugu, hata kikundi, si ndio?
Karibu. Ndio.
Nina kikundi mimi kinaitwa Real 10, yani Happy Real 10. Kwa hiyo hao tu kesho mimi nakuja nao.
Asante sana.
Tunafungua hiyo bima ili tuweze kusaidiana, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisaidiana pale tunapokuwa tumeugua, mwenzetu ameugua, tunakwenda kumsaidia.
Ndio.
Kwa hiyo tukifungua hii bima itakuwa mfano mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani bima nyingi tumekuwa tukisikia kwamba ni baba, mama na watoto, lakini kwa bima hii hata kama ni group ambayo mnaelewa nini maana ya afya, mnaweza mkafungua. Mnaelewa nini maana ya kutunza familia zenu, nyumba zenu, magari yenu, biashara zenu, mnaweza mkafungua. Kwa upande wangu mi nasema leo Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba nisikose kwenye hilo kongamano tafadhali.
Asante. Asante sana Dr. Flora. Ni kweli naomba na mimi pia kupitia forum yako tuweze kuwapata wamama wengi sana. Ni tarehe 18 ya Jumatatu mwezi huu wa 10, na kongamano hili litafanyikia Rock City Mall. Kwa hiyo ninawakaribisha sana sana wamama. Tunahitaji Tanzania Commercial Bank Iweze kuwapa elimu namna gani ya kuwainua kiuchumi na katika kukuza uchumi wa Tanzania yetu. Asanteni sana na wakaribisha.
Shukran, ni Jumatatu. Ni Jumatatu tafadhali. Mimi nitaendelea kuwaletea kupitia ukurasa wangu wa Instagram kuwakumbusha zaidi na zaidi. Kina mama wa masokoni, kina mama mnaofanya biashara, sio lazima uende na mme wako. Mna vikundi vingi, mna vyama vingi. Vile vyama vyenu, jiorganize wa mama 10, nendeni mkafungue bima. Tukifika kule tutajua taratibu zote, tutajua gharama, tutajua masharti, tutajua kila kitu. Shukrani nyingi sana Tanzania Commercial Bank. Mimi ni Mtanzania halisi, nitadumu ndani ya Tanzania Commercial Bank. Mtazamaji, siku hizi kila kitu ni online. TV ambazo ziko online zinafanya vizuri sana. Na ukitaka kufanya biashara, fanya online. Niko na bingwa mmoja hapa ambaye anajiita Ubox TV. Ubox yeye atatuambia majina yake kidogo na ameona nini leo hapa. Karibu darling.
Kwa majina yangu naitwa Grace Abias, mimi ni mtangazaji kutoka Ubox TV. Lakini kwa siku ya leo kitu kikubwa ambacho nimekiona ni jinsi gani dada Flora ulivyo well organized pamoja wewe na familia yako, na jinsi gani mwawezea watoto uwezo wa kujiamini na kuamini wako sehemu sahihi katika mazingira salama. Lakini pia nimependa kwa jinsi ambavyo wana nidhamu. Kila mtu anajua mimi napenda kitu fulani, yuko katika kitu fulani, lakini nimempenda mchungaji kafanya maombi ambayo kwa namna moja ama nyingine yamenifanya nijifunze kitu. Lakini hiki kitu jinsi ambavyo unashirikiana na watu, wamekuja watu wengi sana kukusupport, ni kitu ambacho kimeniinspire mimi kama kijana, na mimi niwe na uwezo wa kurudi kwa jamii yangu kuifanyia kitu fulani ambacho kitakuwa kina tija kwangu mimi, lakini pia na kwa taifa la Tanzania kiujumla.
Nakushukuru sana. Leo tumepata surprise kutoka kwenu, kutoka kwa Bele, wale wanajiita Bele nini?
Palo.
Bele Pala, wanafanya makeup. Kwa hiyo ninafurahi kuwafahamu. Kwenye hili la Tanzania Commercial Bank ambayo sasa ni muunganiko wa benki zote ambazo zilikuwa TPB, benki ya Posta, si benki ya nini, wamekuwa kitu kimoja.
Asante. Yes.
Na wamesema Jumatatu tunakutana. Hili kwa upande wako unalionaje?
Mimi ambacho nimekipenda kwanza kwao, nimependa jinsi gani ambavyo wanawajali wateja. Kwanza kitendo cha kuja kwenye shughuli ya mtoto kwenye birthday, lakini wakaona kuna umuhimu wa kuja na wateja wao nao waone jinsi gani ambavyo kila wanachokichangia katika benki kinarudi katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nimependa sana benki inavyofanya kazi, na mimi ninachoshauri hiyo siku watu wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu tutajifunza vitu vingi sana, lakini ni sehemu sahihi sana ya kuwekeza, kwa sababu kuna akaunti ambayo ile fixed account ambayo unaweza ukaweka hela kwa mwaka mzima na haina makato kabisa, na unakuwa kuna some interest ambayo unakuwa unaipata. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana sana, lakini mimi kama vijana nawakaribisha zaidi vijana.
Ubox TV inapatikana wapi?
Ubox TV inapatikana Mwanza katika Nyamagana, iko opposite na Posta, lakini inapatikana floor ya kwanza. Lakini ukija Instagram, Facebook na Twitter utatukuta kama Ubox TV. Karibuni sana. YouTube msisahau kusubscribe, tuna vitu vingi sana.
Nitaanza mimi kusubscribe upo. Kwa hiyo nimempenda sana huyu mjinga anaongea huyo.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi salute nyingi sana kwako na nitakuja mkafungue account sawa.
Asante sana. Asante. Asante, haina shida.
Shukran sana na nimefurahi kwa sababu tumekuwa na dada ambaye nimetoka saloni kwake na leo ni birthday yake na ameweza pia kuja huku. Nakwambia tena asante.
Asante sana Dokta.
Jumatatu tutakuwa Rock City Mall.
Tutakuwepo
Tutawaalika na wengine, sio?
kabisa.
Nakushukuru sana na happy birthday.
Thank you.
Asante kwa zawadi.
Asante sana.
Basi huyu mrembo tunaye na tutaendelea kuwa naye. Huyu ni jembe langu, nasema ametoka kwenye mikono yangu. Nimekuwa nikimwelekeza vitu vingi na anavifanya. Don't give up.
I want.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika.
Chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel, au piga simu namba 0759665555.